Tukumbushe sasa zile sini zako na namna ambavyo ulikuwa ukiziwasilisha. Maanake unajua mimi mwenyewe pia nilikuwa shabiki yako.
Ndio. Mimi pale nilikuwa kama msaidizi wa mganga. Mimi nilikuwa kazi yangu pale kuimba nyimbo na muimbia yeye nyimbo.
Mzee Pwagu ndo mganga mkuu.
Mganga mkuu. Yeye ndiye anayekula kuku. Sasa maisha yetu pale kawa mimi ndio natumbuiza pale, mgonjwa akija mimi naimba pale na kumfungia fungia dawa, maelekezo anatoa yeye. Halafu pia sasa na nilikuwa tu na mambo fulani kwamba nikiwa naigiza hiyo sauti sasa nikuja kutumia hiyo sauti yangu. Ikiwa nikiongea spelling moja watu hoi.
Okay.
Nikiongea spelling moja watu hoi. Jamani kwani vipo? Mbona mnaniteso jamani, kwa nini? Kuna nini jamano? Mbona mnanifatufatu kwa nini jamani? Mimi sipendo, mimi sitako. Basi vitu kama hivyo vidogo vidogo.
Hiyo oo mwishoni. Uliitoa wapi? Maana sio staili ya bibi hiyo. Hiyo ni ya kwako.
Hata sisi kule nyumbani kama mtu akikwambia wewe au wenga, lakini mtu mzima na wengo.
Aha.
Kwa hiyo ni
aina fulani ya
aina fulani ya kule. Mbwito, yani mbwito staki.
Okay.
Kwa hiyo nyingi jina yenyewe Bambo.
Ina o.